Maisha haya. Maisha kuhangaika kwa kweli. Bila kuganga mara maisha haya.
Wewe mzee, samahani.
Habari zenu?
Salama, salama, salama.
Ndio.
Samahani.
Bila samani.
Asante.
Ndio.
Sisi ni maafisa kitengo cha usalama.
Hongereni sana.
Sasa kidogo tuko hapa ni karibu na kituo chetu hapo mbele.
Ndio.
Tunaangalia tunaopita maeneo haya kwa sababu kuna tukio limefanyika. Umeona? Si unanielewa?
Ndio.
Kuna uvamizi umefanyika, uvamizi wa benki na sheli.
Tukio gani? Aya. Ndio.
Wamefanya uhalifu.
Jamani.
Katika uhalifu, sawa, unanielewa vizuri?
Ndio. Nakusoma baba.
Wameiba pesa.
Aya.
Benki imeiba milioni 101.
Mama yangu.
Sawa? Shell ameiba 5.5 bilioni. Unanielewa vizuri? Sasa kila anayepita maeneo haya lazima tumkamate, tukahojiane zaidi, tujuane kwa ajili ya usalama.
Ila mimi bwana, mimi ni Msomalia mwema tu.
Usiwe na wasiwasi mzee wangu, tunaenda kufanya mahojiano na ukaguzi wa pesa.
Ndio baba. Bye.
Endapo ukigundulika kwamba pesa zako za halali, basi tutakuachia, usiwe na wasiwasi kabisa.
Yes, kwa sababu zile pesa zina namba. Sio, unanielewa? Yani pesa zilizoibiwa zile zina namba kwenye kompyuta, kuna namba zile. Kwa hiyo sisi tunaangalia.
Na namba zote zimenakiliwa. Kwa hiyo kila pesa iliyopotea basi pale itaonekana na usajili wake.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo kama sio zenyewe.
Kama sio zenyewe mzee wangu unarudishiwa na unaonekana una hitilafu yoyote.
Yes, yani si shida yetu ni ukaguzi kwa sababu ni maafisa wa ukaguzi, usalama. Kwa hiyo tunakuomba kidogo uje
Ndio.
Usiwe na wasiwasi babangu, twende tu.
kituoni pale. Tunakuomba.
Jamani.
Samani, tuko usalama zaidi.
Bila samani.
Ndio mzee wangu.
Hili ni jeshi la polisi.
Kwa hiyo kituo cha polisi.
Hapa tu sio mbali, ni hapa.
Ila baba mimi ni Msomalia kama nilivyokuambia, ni Msomalia mwema baba.
Haina shida, haina shida.
Unaona bwana?
Haina shida. Kidogo mahojiano ni hapo maeneo hapo.
Umesikia mama?
Afande, 101.1 tu point hapo kwa ajili ya mahojiano.
Kwa hiyo hii, unaelewa, hii ni jeshi la polisi.
Ndio afande. Sasa samani, nilikuwa kidogo unatisha ile bila shuruti.
Kutii sheria bila shuruti.
Nilikuwa nawasiliana na mafande wenzangu hapo ndani.
Sawa sawa.
Hicho ndio mlango wa polisi. Central ya.
Jina nani baba?
Sasa muandike jina.
Jina nani?
Unaitwa mzee nani?
Naitwa Mwana Ngwashi.
Funke.
Mwanangwashi.
Mwana Ngwashi ye.
Mwanangwashi nani?
Mwana Ngwashi Kasuka.
Wewe mzee kabila gani?
Mimi Mzaramo halisi.
Wewe katika orodha Wazalamu alihusishwa na Wachaga na Waha.
We baba, we baba.
Tupo kiusalama.
Na bila kuwasahau Wasukuma
We baba.
Tupo Wasukuma, tupo kiusalama.
alikuwepo.
Tupo kiusalama zaidi. Tupo kiusalama mzee wangu. Naomba tuheshimiane, tupo kikazi.
Lakini kama nilivyosema pale awali,
Baba, unaishi wapi?
Unaishi wapi?
mimi naishi Kitunda,
Nyumba namba ngapi?
nyumba namba 25.
Mjumbe wako ni nani?
Wewe umepanga una nyumba?
Mjumbe wako?
Mjomba wangu Mwakasege.
Wewe umepanga una nyumba?
Mimi ni mpangaji baba.
Toka umepanga una muda gani?
Takribani na miaka kama 7 hivi.
Umepanga.
Na miaka 7.
Na unamiliki pesa kiasi gani?
Kwenye upande wa pesa kwa kweli babangu mimi namiliki kuanzia milioni 1.5.
Wewe dogo, wewe bwana mdogo njoo njoo njoo. Samani, njoo njoo njoo,
Baba.
Za kigeni za Tanzania.
samani, njoo njoo.
Hizo hela mama za Kitanzania.
Njoo samani sasa.
Za Kitanzania.
Unatunzaga benki huko kwenye kibubu?
Mimi benki mama yangu kupeleka hela benki.
Bwana samani. Sawa? Mzee, samani kidogo ngoja nichukue maelezo wewe hapa.
Inakuwa ngumu.
Chukua. Sasa samani kijana.
Nashukuru baba. Lakini sisi Wazaramo hatunaga udokozi.
Sawa? Sisi ni maafisa wa usalama, tupo kwa ajili ya usalama.
Katika hii kesi mheshimiwa. Kwa hiyo mzee umesema unamiliki kesi kwenye kibubu au benki?
Tunamkamata kila mtu anapita hapa kwa ajili ya ukaguzi.
Hela zangu natembea nazo ama kwenye kibubu?
Kwa hiyo unataka kuniambia hapo una milioni 1 taslimu?
Kuna uvamizi umefanyika wa benki na sheli.
Hapa kuna hela ndogo tu kwa sababu nataka kumlipia ada mwanangu Mariamu.
Sasa tuko kwa ajili ya kuangalia pesa zilizoibiwa kwa sababu zile pale benki pale zile hela zilikuwa na namba.
Okay. Basi subiri ngoja tumuoji na huyu.
Sawa, unanielewa vizuri?
Ndio.
Na hela zilizoibiwa pale benki zilikuwa na namba. Kwa hiyo shida yetu tupate pesa yako kama ni sawa, hazina namba hizo kwa sababu namba tunazo hapa. Tunaangalia ni sawa.
Nini?
Hawa ndo wanakuwaga wauni.
Shida yetu ndio hivyo. Ushanielewa sijui?
Anavaa heleni.
Umenielewa? Sisi ni maafisa wa usalama. Kwa hiyo tutupe pesa yako
Ah.
Jina unaitwa nani?
tuangalie kwa ajili ya ukaguzi.
Ngoja nichukue maelezo kidogo. Jina lako kaka?
Ochola.
Ochola nani?
Ochola Otieno.
Unakaa maeneo gani?
Nakaa mtaa wa Kongo.
Toka umeanza kukaa mtaa wa Kongo una muda gani?
Ni muda mrefu tu niko pale.
Mjumbe wako?
Mjumbe wangu ndio alifariki juzi, tumemzika, lakini sasa hivi sijatolewa mwingine, sijui yuko.
Baba usiogope, hawa ni maafisa wanaangalia hela zilizopotea, kuna benki imevunjwa.
Wewe mzee usitufundishe, kaa huko, usitufundishe kazi sisi. Unatufundisha kazi sisi?
Pole sana kaka.
Namwelekeza sio na wasiwasi.
Kwa hiyo kama ulivyopata maelezo kwamba kuna benki imevunjwa pamoja na sheli, kwa hiyo kuna pesa zimeibiwa za kigeni na za Tanzania. Kwa hiyo tunafanya ukaguzi wa pesa. Endapo kama pesa zako hazijahusishwa na tatizo hilo, kwa hiyo tunakurudishia.
Hapo una pesa, una pesa.
Sasa mbona kama mna mimi sio mwizi. Sa.
Unaongea na maafisa wa usalama. Shida yetu ni kwa ajili ya upelelezi na usalama. Tupe pesa yako kwa ajili ya ukaguzi.
Tii sheria bila kushurutishwa. Toa pesa zikakaguliwe.
Ndio, na endapo kama pesa sio yetu sisi ambayo haipo kwenye namba, unarudishiwa. Ndio maana yake.
Yes. Bei gani?
Kome mbele hiyo.
Na unazo hizi hizi?
Hizo hizo ndo ninayo.
Hauna nyingine?
Nyingine.
Sina hela nyingine mfukoni, naomba mnielewe maofisa.
Samahani kidogo. Poti 101 01.
Okay baba, ikigundulika kwamba haina shida, tunabidi tuandalie na pesa zako ili ziende kwa
Ah, okay. Ziko sahihi? Eh bana. Ukaguzi umefanyika. Pesa zako ziko sahihi, kwa usalama umeenda vizuri.
Hajaongeza tena ofisa hela nyingine.
Hapana, hapana, hapana. Tunakagua tu pesa zako basi.
Hii vijana. Nenda baba.
Haya.
Kijana uko salama?
Niko salama eh?
Salama kabisa.
Na mkimkamata mwizi niambieni na mimi nije nimtie moto.
Sawa sawa sawa. Asante kwa ushirikiano wako. Ehe, mzee, nadhani kijana hajawa mzito kama mwepesi. Maelezo yameenda vizuri, tumemaliza kazi yetu. Tuko na wewe saa hizi. Ehe. Lete pesa zako kwa ajili ya ukaguzi. Nadhani ushatuelewa.
Haina shida. Sasa maana mwenzangu amekaguliwa.
Umeona, nadhani Yes, yani vizuri sana.
Zimekuwa Mimi nina uhakika.
Ushaelewa kazi yetu.
Mimi nina uhakika babangu.
Yeah, sisi ni maafisa usalama na le.
Nimpe mama kaguze kule.
Yes, wewe mzee.
Shilingi ngapi? 20,000?
Hapana. 20,000 mbona pesa ndogo? Na unaonekana una mkoba, unaonekana kabisa unalipa kila eneo.
Baba, si unaenda kukagua namba lakini kama
Ni namba ndio mimi kama tuzukulika.
Afande.
Ni namba, lakini sasa kuna kitu kinaitwa definition of the document.
Okay.
Na nikipita kwenye mashine pale.
Yes, kuna kitu kinafyonza. Kwa hiyo ukionekana kama una hela, unapewa kesi nzito sana. Kwa mambo kama angalia kama una pesa, toa pesa zote.
Sawa baba, nikueleweshana baba. Mimi sio mbishi, nikueleweshana tu.
Yeah.
Lakini namba kama zenyewe za kwangu mnirudishie baba.
Ndio maana yake.
Nilikuwa sijajua kama natoa hela zote.
Ndio hizi hizi, ndio hizi hizi mzangu.
Shilingi ngapi afande? Hebu jisachi.
Baba ndo hizo hizo babangu.
Umetoa zote.
Baba mimi nimemaliza, ndo hizo tu babangu. Ndo hizo tu baba.
Hebu ngoja tuhakiki.
50,000 hiyo ametoa.
Okay.
Sasa labda unipe nimpeleke afisa. Yes.
Kaki ngoja na mimi niandike kiasi ambacho nilichokuwa nacho.
Sawa sawa, sawa sawa.
Baba, lakini nachokiomba kitu, muangalie namba vizuri. Msije mkakosea mkasema namba zile ndo zilizoibiwa.
Tusogee hapo kidogo mzee.
Afande 101.1888 kagua
Sogea hapo pembeni.
Sawa afande, sawa afande, sawa
kaguzi.
Kwa hiyo ulisema pale
afande.
Afande Sara, unahitajika kwa ajili ya ukaguzi wa pili huko.
oh, afande. Ngoja nikazikague vizuri.
Unaenda kuzihakiki na wenyewe.
Afande Sara.
Wewe kaa tu.
Mama nakuomba mamangu.
Usiwe na wasiwasi mzee wangu.
Mama nakutegemea mamangu.
Afande Sara.
Usijali afande wangu.
Kama namba sio zenyewe zilizoibiwa basi naomba hela zangu zirudishwe.
Afande Sara.
Usijali mzee, kuwa na amani.
Asante mamangu.
Aya.
Asante Mama Samia. Haki ya Mungu. Jamani, yani watu wanavunja tu mabenki, wanaenda wanaiba kwenye station za mafuta, na hivi mafuta yaliyopanda ndio unapata hela kweli kweli. Jamani, lakini mijumba mibovu inatuangukia sisi wastaarabu. Wanaovunja wengine. Naomba Mungu nisaidie zile hela maskini ya Mungu, yani namba zisionekane kama ndo zile. Yani namba zionekane hela za halali za kwangu. Mungu nakuomba Mungu wangu. Asante Mungu. Bado ana hakiki tu jamani. Mungu yupo. Sasa mbona anachelewa? Sasa mwenzangu haraka haraka tu kaenda kaangaliwa pesa pesa mara tayari. Kwani hebu ngoja kwanza nisiogope ogope alafu afande. Kamanda mkuu wa kituo, Koplo. Jamani, sasa mnahakiki vipi jamani? Mpaka sasa jamani bado mnahakiki tu jamani. Kamanda.
Vipi Faji?
Bwana shwari mwanangu, mambo vipi?
Ah, safi, nashukuru Mungu. Niambie.
Hichi ndo kituo cha polisi eti baba?
Kituo cha polisi? Hapana, kituo cha polisi sio hapa. Kwani kuna shida gani?
Baba, hebu nijibu, hichi ndo kituo cha polisi mwanangu?
Hapana, hiki sio kituo cha polisi, hii nyumba ya mtu, si unaona ndani?
Mtume roho yangu. Kwa maana hii sio kituo cha polisi.
Hiki sio kituo cha polisi.
Baba amenikuta makubwa babangu.
Imekuwaje?
Baba nimewakuta si maafisa anasema wanahakiki namba za hela. Kuna benki imevunjwa baba, kuna station si ya mafuta imevunjwa. Kwa hiyo hapa hapa Tanzania.
Hapa.
Kwa hiyo wanahakiki pesa. Ndio akaniweza hapa kituo cha polisi. Mwenzangu amehakiki, nilikuwa na mwenzangu.
Hapa hapa.
Hapa hapa kituo cha polisi. Mwenzangu haraka haraka akahakiki hela zake zikaonekana hazina problemu akaondoka. Bado mimi ndio nimeganda, kumbe sio kituo cha polisi baba.
Hiki sio kituo cha polisi mzee wangu.
Kwa hiyo mwanangu,
Hapa mzee wangu, mimi naona umeibiwa.
jamani jamani jamani, kwa hiyo nimeibiwa.
Baba umeibiwa.
Mama yangu.
Pole pole sana mzee wangu.
Mtume roho yangu jamani, hela za watu jamani, hela za watu baba. Jamani, hela za watu jamani, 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 binadamu wabaya jamani. Jamani, jamani, jamani. Jamani, hela jamani, hela jamani, sio yangu jamani, wameenda wapi hao washanzi hawa? Jamani, nimeibiwa jamani, nimetapeliwa jamani. Jamani, jamani. Wako wapi hao jamani, jamani? Jamani, hela ya watu jamani, hela ya watu jamani, hela ya watu jamani. Jamani, nimetapeliwa Wameenda wapi jamani? Jamani. Jamani, hela wapi jamani? Iko wapi jamani? Jamani, imetapeliwa jamani. Jamani! Jamani!